Hey guys, my name is Ruth Ngwae. Natoka Choka along Jogoo Road. I'm a student undertaking mass communication na leo nimekuja hapa Perfect Match kutafuta the right guy for me. As for me, nataka mwanaume ako responsible, mwanaume ako na principles zake. Yeah, a loyal person na I hope leo nitampata hapa.
Yeah, naitwa Joseph Makao. Bado mtaani wananiita Makayeng. Nimetoka Mukuru kwa Reuben na nafanya kazi kwa Makayeng Arts kama CEO wa Makayeng Arts na bado nafanya kazi huko. Part time job nafanya kazi mtaani. Nimekuja Perfect Match kutafuta new catch, anipende, nimwite baby, nimtunze kama mboch na hope nitapata manzee, na asinicheze isiyo mechi manzee.
Hello guys, my name is Oscar Finda. Other people call me Wakili. I'm from Thika Town. I'm a businessman. I work with car wash business. I wash cars, and I've come here to Perfect Match to look for my perfect lady. And basically, I need a lady who is tall, not too taller than me, tall there, dark, and a lady who has short hair, and at least she should have one kid. That's where we can start from.
Hello guys, my name is George Wilson, ama ukipenda Bruce Willis kutoka Ziwani Starehe, and today I'm here in Perfect Match to search for a lady of my dreams. And she must be 24 years and above. Lazima kuwe mrembo, because hiyo ni lazima. And also she must be somebody who can reason well. Hata lazima kuwe na akili. Na pia I'm a technical operator at Simive Kenya. Nafanya kazi ya kuua vidudu kama mende.
Watu wangu, naitwa Dangote, but mtaani wananiita Jonte. From Koma, natoka Koma. Niko hapa Perfect Match kutafuta msupa, mali safi. Sura ndio lazima imate. Hizo zingine tutasanitize. Mimi ni CEO, but kiprofessional mi ni public health officer. Yeah, na niko nadhani nitampata tu.
Hi,
Hi to.
karibu.
Asante. Yeah, so unaitwaje?
Mi naitwa Ruth.
Ruth, jina moja.
Ruth Ngwae.
Ehe. Unatoka?
Natoka Choka.
Ehe.
Unajua Choka ni wapi?
Choka iko wapi?
Choka iko along Jogoo Road.
Sijui lakini mi husikia hiyo jina.
Ah.
Yeah.
Mm.
So naitwa Joseph.
Mhm.
Wasee mtaani bado wanaweza niita, au niita Makayeng. Hiyo ndo jina inajulikana nayo.
Maka?
Makayeng.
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 Mm.
Yeah. Oh, sorry. Nimeanza chakula kaa hatujaombea.
Iko tu sawa, ilikuwa imeombewa.
We have to pray.
Mm.
Ni poa. Utatuombea?
Ah, we omba.
Okay, tuombe. Funga macho. Oh God, bless this food before we take it. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Okay, so vile nimekuambia naitwa Makayeng.
Mhm.
Hiyo ndo jina najulikana nayo.
Mhm.
Yeah.
So ngoja nikuulize.
Niulize.
Wewe ni Christian ama wewe ni Rastafarian?
I'm a Christian, Catholic believer.
You are a Christian.
Hadi niko na Rosali hapa.
Eh.
Mi ni Catholic believer, yeah.
You know, your head says a lot.
Ehe. Hakuna mahali kumeandikwa, okay, unajaribu kusema juu ya dreads, ndio?
Mm.
Hakuna mahali kumeandikwa dreads ni mbaya.
Eh.
Example, umeona Yesu akiwa kipara? Usikuwe speechless. Yesu kwa kipara of all disciples. Kuna mmoja akwa kipara except Judas ndo alikuwa kipara, sawa?
Mm. Mm.
Na ili end in tears, ndio?
Mhm.
So dreads usichanganyishe na hizi locks.
Sawa, so you are a Christian.
Yeah. I'm a Christian, strong believer wa Catholic.
Sawa sawa.
Kula. Nikuulize.
Mhm.
Kwanza acha nikuulize, wewe ni Mkamba? Ama mbona? Ama unaniuliza mbona? Wewe ni Mkamba?
Eh, mbona?
Wewe ni Mkamba?
Mbona?
Outfit yako inasema, unajua tunaambiwa yellow ni ya Wakamba.
Mm.
Umeoda juisi ya yellow, Mkamba? I'm sorry kama nimekosea, but wewe ni Mkamba I guess.
Eh, mi ni Mkamba.
Yeah, naona sijakosea, siko mbali na answer.
Mm.
Yeah.
Si mbaya, so like umesema unatoka?
Mi natoka Mukuru kwa Reuben, iko huko industrial area. Umeisikia industrial area? Hujaisikia? Mukuru kwa Reuben umeisikia?
Mm-mm.
Hujaisikia, sawa?
Mm.
Originally tulitoka Horn of Africa. Mi ni Bantu, sawa?
Mhm.
Tukamigrate hivi hivi nikajipata Mukuru kwa Reuben. So nimetoka Mukuru kwa Reuben.
Eh.
Yeah, kama hujaisikia iko huko industrial area. Tutatembea huko siku moja. Nikupeleka kwa kibanda hapo uchomewe. Uko kwa na 30 bob. Umekula lunch hapa na hadi usiku hadi umepata pocket money ya kukaa.
Mm. Alafu unafanyanga nini for a living?
Mimi ni CEO wa Makaeng Arts. Makaeng Arts na deal na t-shirts, kuchora matisho magrafiti huku.
Makaeng Art. Aha.
Part time job mimi ni nafanya kazi mtaani.
Mbona unacheka?
Nafanya kazi, okay, sijacheka juu unajua mkisikia kazi mtaani mnaona gumboots, overall, jembe, vitu mnasikiaga hivyo, si ndio?
Mbona unacheka? Mm. Tukisikia tukisikia sisi akina nani?
Mmedanganywa na
Unaongelea nani ukisema unajua mkisikia?
kila mtu, kila mtu, nyi wote msema hivyo. Mmedanganywa sana na memes.
Mm. So mimi nilikuwa hapa kutafuta
Kutafuta nini?
msee tunaweza anza kugrow pamoja. Unaona? Mm.
Sa okay, kwa hiyo point ya mse mnaweza grow pamoja, saa unataka mse anakaa aje? Maybe ndo nijue na fit, si fit, na fit, si fit. Unajua unaweza kuwa unatafuta mse mrefu albino, mimi si albino. So unaweza kuwa quality zenye niko nazo unaenda different nazo, sawa?
Mm.
So uniambie unataka mse anakaa aje ndo pia mimi nijue na fit si fit. Yeah.
Okay. Sipendi kubagua sana on facials ama the outward appearance, unaona?
Yeah.
But pia venye unakaa nje haileti sana. Lakini that aside, mi nilikuwa nataka msee acha kucheka, msee responsible, that is one.
Azi. Yeah.
Pia msee ako na principles zake, unaona?
Uh-huh.
Eh, na pia uko na standards zako.
Najua unafanya ku state.
Unanielewa?
So acha mimi nikwambie state and explain. Unajua ukisema principles
Mm.
ina mean sana, sawa?
Si principles, unaona kitu kama loyalty.
Yeah.
Principles zako sasa ni kwe obviously hakuna msee anaweza kuja hapa na aseme nataka msee yuko loyal.
Tuilete hivi ndo nijue mahali na fit, sawa?
Mm.
Niulize uko na we ni mloyal nikujibu. Badala ya kusema sijui
Hapana, unaweza sema wewe ni loyal na ikuwe hiyo ni tu juu.
Okay, kitu moja. As long as tuna communicate na wewe saa hii, sawa?
Mm.
Kitu nafaa kuwa sure nayo, mi wasidanganyani. Nikisema wanasema. So nikikwambia you better believe. Mazimi wasidanganyani. So kitu yote nitakwambia, mi wasidanganyani. Na kama nitakudanganya, mi usahau haraka. Mi usahau haraka.
Mm.
By the way, mi usahau haraka, naweza kudanganya nisahau kama nimekudanganya nianze kukuambia ukweli. Okay.
Mm. Uko na miaka ngapi? Juu kuna venye unakaa mtoto, si kwa ubaya. No offense.
Yeah.
No offense.
Kuna vitu kuna okay, nakaa mtoto. Lakini okay, siko mtoto sawa, lakini niko na utoto. Mi hukuwa na utoto but si saa zote.
Uko na utoto.
By the way, mi hukuwa na utoto as in si ile ya lazima nikuwe na utoto. Ni ile ya kukaa tu saa zote mwapi, nafanya tu vitu kama mtoi saa, napenda tu kukuwa mwapi kama mtoto. Juu unajua watu wazee hawana furaha mingi.
Sasa ndo maana napenda kukaa kama mtoto, ndo niko na ile furaha ya mtoto. Unajua watoto wazeeki, sawa? Yeah. So sasa tunakaa mtoto, niko sitasema niko below 20, 22 na niko above 20.
Uko below 22.
Na niko above 20. Yeah.
Uko single?
Yeah. Niko very single.
Aya, ebu elaborate more on the kind of woman unaweza penda ama unaweza kuwa unataka.
Okay. First of all, acha nianzie na nitakuwa tu brief, sawa? Naweza taka dem tunashare same skin color, so asikue brown na asikue mdark sana. So hapo hivyo naona tuna rhyme. Ama skin color yangu sika yako. We are rhyming. Hapo usifurahie juu bado sijamalizia.
Mimi sifurahi.
Asikue mrefu kuniliko ayu.
Yes.
Wewe ni mrefu kuniliko? Hatuko sure umevalia heels. Labda uvalie flats tutatoshana, but hapo siko sure. Dem naweza inua.
Unaweza niinua?
Sijui. Nataka dem, naweza taka dem mwenye naweza inua. So kaa naweza kuinua na mi si weighing machine, lakini nataka dem mwenye naweza inua. Unajua saa zingine yeye utaka nyi madem tunawajua. Saa zingine umezubaa kwa kitu hutaki kwenda kulala. Unainuliwa tu unapelekwa. Si ndio? Nataka dem mwenye naweza inua. Dem rembo. Okay, urembo yuko tu. Hiyo ni keyword. Hiyo hadi inafaa kuwa imeunderlineiwa. Dem rembo. Dem ako na macho kubwa. By the way, napenda madem ako na macho kubwa. Sawa. Dem ako na figa tamu. Enyewe dem ameiva. Hadi unapata hadi dem nikitoka naye tao, nikienda naye huko Mukuru kwa Reuben, sipandi gari. Nipande ya nini? Natembea na yeye hiyo road yote watu waone wasikie hii, wasikie hivyo. So mimi nataka dem mwenye si ati dem tamwambia ingia tuktuk, ukuja hapo TC, upande pikipiki uachiliwe hapo stadi. Nataka dem natoka naye tao katikati. Mguu hadi mtaa.
Mimi, from my own view, no offense, mimi hujanibamba.
Ehe.
Hujanibamba.
Unajua unafaa kustate, okay, sijakunice ndio? Mbona? Jia nini?
Si must ni state, si must ni state.
Unajua huwezi sema. Unafaa juu nijijue. Unajua si wote tumekuja hapa na kutafuta perfect match, si ndio? Na juu sijakunice ndio? Nini hujabambika na mimi?
Unajua hata nikikwambia haitakuwa of any help.
Ni poa juu nita change nikienda kwa mwingine maybe.
Huyo mwingine hutapata anapenda the same things mi napenda, unaona?
Basi okay. Kwa view yako nini sijakunice nayo?
Kwa view yangu, dress code, dredi.
Dress code si permanent, ndio? Naweza valia vile unataka nivalie. Sawa.
Ungekuja hapo umevaa venye uvaangi huko.
Nimejaribu kuweka nikuwe msimple, sawa? Kitu nafaa kupata na mimi. Mimi kwa msimple, sawa? So niko hivyo vile niko msimple, sawa?
So that is my bottom line.
Okay, na mi kwa side yangu sita kudanganya. Hauna, okay, out of 10, 2%. Ask me why.
Why?
Maziwa ni mrefu kuniliko. Macho nimesema napenda macho kubwa. Akisi kubwa ati inafika huku, napenda tu macho kubwa. Najua niko na sababu ya kusema hivyo. Skin color tunashare. Hiyo ndo 1% nimeingililia hapo. Hizo zingine Sitakudanganya manze. Nilikuwa nategea uniambie kama nimekunice ama sijakunice. Otherwise umefikiria ningekudisappoint, ningekuambia I can't work.
Inafaa kuwa straight to the point.
Yeah, but si vibaya tukue marafiki.
Nice meeting you.
Nice to meet you too. Si vibaya tukue mabeshte, si ndio?
Hello, how are you?
Hi. I'm fine, thank you.
My name is Oscar Finda, or you can call me Wakili. Other people call me Wakili. I'm from Thika, Thika town. I do car wash business. I work in a car wash.
Sasa ungoje pia mimi niongee.
Okay.
Ukiongea unangoja pia mimi naongea.
Okay, but I mean, you should try to listen first. I was about to give you a chance, but carry on.
To give me a chance of what?
Just to reply to my, I mean, To my comments here. But carry on anyway.
Mi naitwa Ruth. Unaweza endelea.
Ruth from where?
I'm Ruth from Choka. Ushaisikia place inaitwa Choka?
Choka. Choka as in choka ya tired or choka ya kuchoka? As in, try to make me understand. Choka
Choka ya place.
place. There's a place called Choka.
Yeah.
Oh, okay. So what do you do for a living?
Mimi ni student. Mi ni student nafanya mass communication.
So you know how to communicate very well.
Yeah. Yes, very well.
So you can, I mean, you can do an intro of news, something like that.
No, I cannot.
Why?
Because mass communication yangu nafanya ya behind the scenes.
Behind the scenes.
Yeah. Not as a journalist.
But now you're, I mean, you're practicing. You'll be, anyway, that aside, me, as I've told you earlier, I'm doing a couch business and I've come here to Perfect Match to look for my potential perfect mate. Not everyone is perfect, but we can find that person who can pay.
The potential one.
Yeah. I don't know if you'll be the one, but let's hope the date will go fine and we'll meet my description. So what kind of a man or a gentleman you're looking for? Qualities, characters?
Qualities. So, mi nataka mse ako understanding, that is one. Because hakuna venye tutaraise a family with a man who is an understanding man.
I'm very understanding.
You're very understanding.
Yeah.
Kwa sure si kujitetea.
No, but that's me. That's me. Anyway, but I've noticed one thing. You are very stingy. I don't know. The whole food is yours.
Wewe si unaiona hapo, si unaweza anza kukula.
Even this plate is yours. No, but I mean, I can't start eating without you welcoming me. Is that how you'll be behaving in my house or our house? I just come from work, then you say, food ndo hiyo, huwezi ona iko hapo. I mean, you need to welcome me, welcome babe. Have a bite.
You are not my babe, so how can I welcome you ati welcome babe?
You know, this is just a perfect example of what will happen.
Of what will happen?
Yes, if I can come here, then you tell ndio hiyo unaona.
Aya, sawa.
Anyway, welcome, but sio lazima food nikule, but ni sawa tu.
Okay.
So unataka chali anakaaje? Description.
Chali anakaaje?
Yeah, features, yeah.
Description ya physical. Physical. Okay. Mi napenda machali wa brown. Obviously taller than me. Taller.
Hizo peke yake, brown na taller, hizo ndio unataka kwa a gentleman, nothing else.
Yeah, and handsome. Juu handsome pia lazima ikuwe kwa equation.
Those three things. Okay, me, I'm looking for a lady who's shorter than me. She should have natural hair. I don't know if yours is natural. I'm not pretty sure if it's natural.
Sasa kama unasema natural, kwani inamaanisha sasa sikuwa anashuka ama?
Not really. It depends.
Sasa yangu natural iko ndani, hii ni ya kushuka, unaona?
Hii ni ya kushuka. Unajua the problem with this ya kushuka, you might find that bandana it might be not tight very well. Na nywele ipulizwe na upepo. But anyway,
Now there is a difference. Wait, wait.
yes, carry on, carry on, yes, carry on.
There is a difference between nywele imeshukwa na wig. Wig ni ile unaekelelea.
So this is a wig. So hii ni wig.
Hapana, hii si wig, hii ni ya kushukwa.
Hii ni ya kushuka. Lakini nywele zijashuka, zimecha, by the way hujachana nywele. So mi niko poa, niko nataka demu ule mwenye ako understanding, akuwe mshort, as in asikuwe mtall kuniliko. Kitu ingine natural hair venye nimesema, at least alafu akuwe na mtoto, akuwe at least na mtoto mmoja. The reason behind that, why are you looking as in you are like horrified? As in the reason behind that, that at least tuanzie mahali, you need to have some starting point.
Sasa kuanzia mahali inamaanisha mtu akuwe na mtoto. Mtu akiwa na mtoto ndo mnaanza mahali.
No, but those are my qualities that I want in a lady, but I can review. You know, those are just my qualities, but I can review, you see? Yeah. So for those qualities umesema maybe dark, handsome, nini. Kuna hiyo na fit ama anywhere ngapi out of 10 score?
Una fit. Out of 10, 6.
6.
Oh, well, let's hope hizo for zingine we'll find it during the course of the conversation.
Well, as for me, mi venye umesema unapenda dem, unataka dem ako na mtoto. As for me, I don't have a child. So we kama kuanza yako ni kuanza na msee ako na mtoi, now I don't know.
How time are you willing to court before you settle down? Like the time you want like to be courting, 1 year, 1 week, 1 month?
Courting.
Yeah.
2 years.
Before you set 2 years, a student. You courting a student for 2 years, then you settle down.
Yes, 2 years. I'll be 24. I can settle down at 24, 25.
Are you sure you can settle down?
Yeah.
Can you settle down with me? It's a yes or no?
Yeah, I can.
You can.
Yes.
Wow. What makes you think that you can settle down with me?
Okay, first, you are an intelligent man, if I can say.
Wow. Thanks. You are making me to blush.
Alafu pia,
Anyway, carry on. I'm too emotional. Anyway, carry on. Just carry on.
you are emotional.
Many people normally tell me, mi ni mjinga.
You can
But anyway, thanks for your compliment.
use this.
Thanks for your compliment. And it's not, just carry on.
Yeah.
Just carry on.
You are intelligent. That is one. As in venye tumekaa hapa, nime note that. Alafu pia I told you you are 6%. That was according to physical.
At the beginning, that was at the beginning of the show.
Yeah.
And now I'm heading to 9.5. Naka? Of course nimekaa.
Unakaa an understanding. Unakaa like an understanding person.
Very understanding. Let me ask you one question. If you find me or your boyfriend, your husband cheating, what will you do? Reason first before you answer me. You find your man cheating, not being told. Maybe you can see you have the evidence here. I mean, you have justifiable. What will you do? What will be your reaction or action?
My action.
Yes, or your reaction.
Natoka kwa scene.
Unatoka kwa?
Natoka kwa hiyo scene.
Scene ya dhambi ama scene ya episode?
Hiyo scene, the scene, si scene ya SIN.
Alafu unaenda wapi?
Naenda, I cool off, then maybe I can come back and talk.
So you can you forgive him?
Mi naeza.
How many times? 7 times 7. Can you?
No, I cannot.
Can see you are, seems like you are a busy lady. Just messages popping in. So, me, if I find you cheating on me, first I'll forgive you. Second, I'll give you space. Then third, when you are done, you can come back, we talk.
Okay, actually, for me, I'm speechless.
Speechless.
Yeah, speechless.
Why? Why are you speechless?
Juu kuna venye umenibamba.
Wow, nimekubamba. So we can end these things, we just start dating officially. Yeah?
Yeah, we can. Mm.
What can you do to show that I mean, you are interested in me? Not tomorrow, today, not even now. I mean, just today. Not probably now, today.
Pardon?
I mean, I'm asking, what are you willing to do to show that maybe you're interested in me? Just like a point of reference to show that enyewe, yeah, can you hug me, kiss me?
A point of reference. I can hug you.
Can hug me? Kiss me?
Kissing, no.
No?
Yeah, but a hug can do.
Why? A hug can do.
Yeah.
Okay. Yeah, I'm fine, but then you are just pretty.
Thank you.
You are fine. If there's anything I can correct, just those earrings. They are too big, man. When you're walking your sis, you know the chokoras can pull them, man. They are too big again. I want to see your natural hair. I don't know if it's possible now. Can I see?
This is not a wig.
It's not a wig.
Yeah.
It is what?
It's nywele imeshonelewa.
Imeshonelewa. Okay. But haukai mbaya. Haukai mbaya but hizo rings, man. So nikikuchukua saa hii juu kama mimi assuming nikwambie nimekupenda. Are you willing ready tuende tu kwa nyumba si tuanzie hapo?
Yeah, I'm willing. But then you have to promise me that kwanza nitamalizia shule because I'm almost winding up. And then, yeah, I can do everything else.
Okay. I can give you benefit of doubt, but one thing I know, dating a student is very difficult unless if I was also a student. But as I told you, I'm Wakili, my name is Wakili, but I'm working and you're a student. Can it work?
Yeah, it can.
I'm glad meeting you. I hope maybe everything itakuwa poa.
Please.
I'll see your action at the end of the date. But I'm giving you benefit of doubt. Thank you.
Thank you. So can I give you your hug?
Now?
Yeah, now.
Okay. Wow, I didn't see your shoes. Didn't see your shoes.
Hi,
Hello.
my name is George Wilson from Nairobi Starehe Ziwani. And you?
Mi naitwa Ruth Ngwae. I'm from Chokaa.
Chokaa iko side gani?
Chokaa.
Eh?
Iko along Jogoo Road.
Okay.
Ah.
So today, by the way, unafanya wera gani?
Mimi nakaa working class.
Job gani? Najua wewe ni working class.
Nakaa working class. Nakuuliza.
Eh?
As in unaona nikikaa working class?
Ah, siwezi kukujaji, lazima wewe tu ndio uniambie.
Sawa, mi sifanyi any job.
Yeah.
Yeah, I'm a student.
Student high school, secondary ama gani?
Student campus.
Oh, uko which year?
Niko namalizia fourth year.
Hauoni kama nitakuwa shida na magoa nikianza kukudate juu wewe mtoto wa shule. Sasa tukianza kuvibe vibe mbele mbele hapo.
Shida mingi zinakuanga na watoto wa high school ama primary. Campus ni msee mkubwa anaweza jimakia decisions.
Who told you that?
At you told me that.
Yes. Because me don't want a situation pale yenye tunaanza kudate alafu mara nasikiza tu ati oh, umeharibu mtoto wa shule, I end up being nini.
Oh, okay.
Okay, do you mind unatamani kunijua ama hautaki?
Okay, huwezi niuliza hivyo first because nimekuja hapa juu natafuta the right guy.
Eh? Yeah.
So hakuna venye nitakuja hapa nikiwa sijisikii kujuana na msee anakuja hapa.
So what would you like to know about me?
Okay, nataka kujua what do you do for a living?
Yeah.
Alafu pia unaishi wapi? Ama unaishi na wazazi wako, you know.
Oh, so me, I'm a technical operator.
Technical operator wa nini?
Yes, yeah, we deal with the fumigation. Do you know fumigation?
No? Dig deeper.
Like for example, we deal with fumigation hizi tu kazi ya kuua mende, kutega panya, things like that. Home ni Starehe hapa Ziwani. I stay alone. As you can see, I stay alone and also I'm single. Yeah, so that's all about me. Yeah.
That's all about you.
Yeah, see, according to the questions you asked, ama bado uko na questions zingine kwa store?
Sawa, sawa. Sasa umekuja hapa ukitaka, as in what is your kind of a lady?
Okay. Me, the kind of a lady I want. Kwanza naangaliaga urembo. Sitaki chenye nikianza kuvibe na dem tukitembea naye kwa street ama kwa nini, mabeshte zangu wanaanza kuniambia ati oh brother, hapo nayo ulichoma. Nataka chenye nikitembea nayo hata watu wakiona wataona hapo kweli niliangukia mahali. So lazima awe mrembo. Kama hana akili tutatumia zangu.
Zangu zitatosha. At least hata kuwe na akili ndogo yenye inaweza msaidia kupitisha mtoto kwa barabara. Hiyo tu. But kama ni akili tutatumia zangu. Alafu na pia lazima mimi niko na akili.
Sasa wewe uko na akili.
Ndio maana niko hapa. Na lazima pia awe na big breast. Nataka demu mwenye ako na matiti kubwa kubwa for the sake of my kids. Ili watoto wangu watapata kitu ya kunyonya. Unaelewa?
Sasa umesikia watu wenye hawananga matiti watoto wao wanyonyangi ama?
Hao ndio watoto wao unasikiaga wamegrow na hizi side effects za nini. So lazima niangalie life ya mtoi wangu. And if I'm forgetting, you have not told me qualities zenye wewe unadai kutoka kwa your perfect match.
Okay, mimi pa physical nilikuwa nataka msee mwenye ni brown.
Hey, yes.
Obviously taller than me.
Yeah. But sijasimama bado, unajua sijasimama.
Hujasimama. Sijasema wewe ni mfupi. Si sasa I'm stating qualities zenye nataka.
Oh, nilikuwa najishuku.
Qualities zenye nataka. Msee asikuwe na kitambi. Kuna kitambi?
Hiyo sina. Sina, niko flat, as you can see. Ingine?
Alafu
Eh?
the ina
Ina. Ina ndio gani?
qualities za ndani.
Oh, eh.
Nataka msee understanding.
Yeah.
That is one.
Yeah.
Pia msee mwenye ni responsible. Unaona, si msee tu wewe tuseme sasa tuko na watoto unatuacha, you don't know how we are coping, you don't know tunakula nini, unaona?
Yeah. Yeah.
Msee responsible.
Yes.
Na msee pia good reason.
Good reason.
Msee mwenye anaweza reason poa.
So, venye umeongea ni mzuri, ni quality tu moja ndio sina hapo.
Gani?
Hiyo ya brown. Ya brown tu ndio imeniangusha.
Hiyo ya brown.
But unaweza paka makeup ama? Eh?
Upake makeup, ni kupaka makeup ama ni kubleach?
Eh. Si nipake makeup nikuwe brown kiasi.
Makeup inafanyanga watu wanakuwa brown.
Eh, wasichana wengi wanatumia siku hizi, unaona mtu ni black na all of a sudden ni brown. Kama unajua Vera Sidika. Si kitambo alikuwa mweusi, siku hizi ni brown. Kazi ni ya makeup. Eh. Kwanza nyi wademu wenye mnatumia makeup, kampuni ya makeup ikifungwa. He. So tell me, am I fit to be in that shoes or what?
Okay. As for me, wewe ni
Na pia sijasimama. Hapo kwa tall and dark najiamini. You can even check. Ama sitoshi nyama, nasemaga nyama ama mboga. Si I fit.
Yeah.
Hapo kwa tall niko sawa, but sasa penye imeniangusha ni hapo kwa brown.
Hapo kwa brown.
Kwa brown siko. Sisi ni African man. And you have to ask yourself, why do you want a brown man yet you are an African?
Me. Nani amesema brown men are not African?
So unadai unataka msee brown. But chenye mtu Mungu amekuletea kwa meza, hufai kuacha. You should take it the way it is.
Sasa wewe ndio umeletwa kwa meza.
Since yes, I'm here for you. I'm just here for you. Yeah.
Okay, that aside, ulikuwa umedate, ulikuwa una date?
Several. Nimedate several. Nimedate mara mingi, so but I end up breaking, mara nanyang'anywa, mara naachwa, mara naachikana.
So how did you separate with your ex, the current one?
Hey, it's a long story. You should not mind. It's a long story.
Make it short.
If I start today, it might take another, it will be another episode.
Make it short.
But to be short, what made me to break up with her? It's because niliwaambia nataka demu mwenye ako na matiti kubwa. Hakuwa na hizo. So niliona tu wakae kando. Angalie.
Kwani hamku date?
Tulidate kidogo.
Mlikutana na mka break up hivyo juu hakuwa na matiti?
Tulidate kidogo cause nilikuwa nampatia time nione kama atakuwa na hizo qualities, nikicheck check, nikirewind, but sikuona kama alikuwa nazo. Yeah. Do I fit there ama ni aje?
Okay, mi kwangu kusema tu ile ukweli. Mi nilikuwa hapa natafuta msee na pia na hope nitatoka hapa na msee.
Yeah.
Lakini msee my type. Unaona?
Your type.
Yeah, my type.
And what if your type hajazaliwa?
What if my type hajazaliwa?
Yeah.
Si nitamngoja hadi azaliwe.
Sa in short,
In short, mimi hujanibamba na
let me tell you one thing.
what?
You know the last time a lady said no to me. Sijui what happened to her.
So mimi according to me hujanibamba. You don't have the qualities that I need in a man.
So nadhani unanishtua.
Mi sikushtui.
Juu hata mimi si ati vile hata mimi nilikuwa nimekuona umenibamba sana. Hata mimi hujanibamba sana. Juu quality zenye nilikuwa nataka hata hauna hata moja. Yeah.
Ni sawa basi.
So tell me more. Are you sure you don't want?
No. Labda tunaweza kutana huko nje but now as friends, as friends.
Tukutane tukufanye?
Not unless hutaki hiyo friendship, sitai force. So,
You know, hiyo nitakuwa naona aibu. Sasa nione tu, ah, who is my friend? Nilimkatia akanikataa. Sasa tukue friends. Oi, I have enough friends already. So chenye sina ni wife ama dem ama girlfriend. Friends niko nao kibao.
Sawa utakutana na yeye basi.
Wapi? Juu nakuona hapo kwa mbele yangu. By the way, you have a very nice voice.
Thank you.
Umeambiwa hivyo?
Yeah, nishai.
Na nani?
Watu wengi.
Watu we. So it's a no for me.
Yeah, it's a no.
Nini sina? Ama ni quality gani umecheck ukaona sina?
Si hujanibamba, nikikwambia hazitakusaidia so wewe tu hujanibamba.
Just tell me so unafaa uniambie ili next time nikiona mtu saa niende nijirekebishe. Yeah. Unajua ukifanya exam alafu kuna places umenini, unaambiwa ati unaenda kuuliza alafu unaanza kujinini, kurekebisha ili next time utakuwa perfect.
Piece of advice, hatuwezi fanana mimi na mademu wengine.
Yeah.
So labda your qualities zitaenda zibambe another girl. So as for
So hapo kwa brown tu ndio
now, we are done. Yeah, have a nice day.
Sawa, you too.
So hi, mi naitwa Ruth.
Hi. Mimi naitwa Dangote, but mtaani wananiita Jonte.
Mi sina jina ya mtaani.
Una jina ya mtaa? Walai. Na vile unakaa kuna jina ya mtaa yani. Eh.
Nakaa niko na jina ya mtaa.
Mm.
Haya sawa, karibu.
Thanks, thanks.
So, unakaa wapi? Alafu, what do you do for a living?
Mimi ni boy wa Koma Phase 3. Unacheki? Mimi ni CEO. Eh, mimi ni CEO.
We ni CEO wa nini?
Kuna kampuni inaitwa Dangote Enterprise.
Company
Yeah.
ya kufanya nini?
Nauza tu bidhaa za online hivi. Yeah.
Bidhaa za online.
Mm.
Specifically ni nini hiyo mnauza?
As in
Bidhaa za online ni mingi.
kama electronics hivi. Unacheki? Ukitaka screen naweza kuchapia unacheki. Yeah.
Oh, okay.
Hujaniambia base unatoka.
Mimi natoka Chokaa.
Mm. Choka. Kwa specific hivi.
Chokaa. Chokaa iko along Jogoo Road.
Jogo.
Jogoo iko along Jogoo Road.
Oh.
Currently, I'm a student.
Mhm. Mi pia ni student but sahii nafanya masters.
Sasa unafanya masters.
Eh, nachapa masters epidemiology. So unaona hii story na corona. Sasa ni sisi. Sisi ndio tunaimanage. Ukikuja kwa airport ni sisi sasa. Tunafanyia screening hivi. Eh, yeah. Kula kula.
Nakula, nakula. Halafu sasa, si utoe hiyo kofia nikuone vizuri.
Mm.
Hii ni makeup manze. Ni part of me manze.
Ni part of you.
Kabisa.
Toa nikuone. Unajua sasa inaweza kuwa the man I want is behind that kofia. So ukitoa,
Nikiitoa? Uko sure niitoe?
Toa.
Yeah.
So that's how you look.
Yeah. This is me.
Sawa.
Naweza ridhisha.
Ukikuja hapa ulikuwa una, as in what is your dream lady?
Mimi nikikama hapa nilikuwa nasaka dem mali safi. Specifically lazima sura. Sura nayo ni muhimu manze. Hii hata ukienda kwa market sura lazima tu ikuwe muhimu kabisa. Tabia, vitu vingine tuta sanitize. Unacheki? Kwa mosho mmoja. Sasa unacheki? Yeah. Na dem lazima kuwe anajituma. Dem anajituma kabisa. Sasa tuseme kama vile sasa hii niko mimi ni CEO. Sasa unacheki? Dangote Enterprise. Sasa ukikuja si ati wewe unakaa tuseme kama wewe ni DG, unacheki? Sasa ukikam na kuweka kama regular worker. Sasa unajua nataka tuomoke pamoja. Sitaki ati ukam sijui unajiweka kwa status za juu manze, na nataka yani tukiomoka tunaanza from a scratch. Sasa unacheki? Yeah, at least hata tukilose kitu wewe pia utafeel hiyo pain. Company ikikuwa at the verge of collapse, at least hata utafeel hiyo pain yenyewe. Hii ni kitu yenye tulibuild na huyu msee. Yeah.
But sasa, so umesema wewe ni CEO wa kampuni.
Ndio hiyo sasa.
So kama nimekubali kukua wako, mbona nikikuja unanieka huko chini? You should be proud.
Proud.
Sasa like tukue tuko huko juu na wewe.
Sasa unacheki. Ndio saa hizi kuna kama DG wako hawa wasee wako. Sasa unacheki. As new space utapata. Unacheki sasa iko fixed. Maybe ukikam utaanzia huku chini ndio nione bidii yako. Sasa bidii yako nitakutoa nje. Unacheki juu lazima nione hiyo bidii kutoka kwako.
So in short unapenda dem hardworking.
Dem anajituma.
Aha.
Yeah.
Ehe. What else?
Sasa for example msee siku yenye seme kampuni, sasa unacheki kampuni ikianguka, si ati wewe unaniacha manzee, unacheki ati unaniwacha mi nakula shida. Ah ah. Sasa unacheki. Sasa hiyo ni kama utakuwa tu umekamia for the money. You love the money but you don't love me. Sasa unacheki? Yeah.
Sasa hiyo ni character trait gani?
Yeah. Sitaki dem materialistic. Yeah, sitaki dem materialistic. Ah, maybe uniambie wewe nataka boy mgani manzee. Yeah.
Okay, mimi nimekuja hapa obviously nikitafuta perfect guy. Nilikuwa nataka msee brown. Msee brown.
Brown.
Tall, obviously tall. Msee hana kitambi. Na ni get.
Kitambi. Eh, get.
Eh.
Hizo tu.
Alafu pia msee understanding.
Understanding.
Eh.
Aje sasa.
As in msee anaelewa, si msee ana jump into conclusions.
Oh,
Msee ana reason before afanye stuff.
Sasa tuseme hapo pa understanding. Tuseme unajua kuna wale mademu wenye. Sasa tuseme ukikuwa dem kuna sijui kuna mabesti, sijui mabesti, sijui nini. Sasa unacheki vitu kaa hizo. Anakuja hapo sijui nikikupata naye unasema huyu ni bestie. Sasa unacheki. Unajua hiyo kitu manzee saa zingine umizaga. Sasa unataka ni understand yani ukikuwa na bestie. Unajua kuna wale wanakuwaga na bestie kabisa. Sijui kama unanipata. Si unanipata? Yeah, sasa hapo unafikiri naweza behave aje juu unajua kama sisi mamen tuko jealous. Hiyo siwezi kudanganya.
So unaongelea bestie mwanaume, si mwanamke.
Ndio hiyo sasa. Ah, mwanamke hatuna shida.
Eh.
Hatuna shida. Eh, hatuna shida.
Vitu kama hizo ni za kuelewana.
Uh-huh.
So as I continue, msee ana reason before I jump ama before I conclude vitu.
Oh,
Unaona? Msee responsible.
Kiaje?
As in responsible widely.
Pendi dem nagging. Unacheki? Dem nagging. Unajua kuna wale madem manzee ukikaa nao kwa keja hautawahi pata amani. Sasa unacheki? Juu kitu kidogo manzee ako hapo sijui nini. Eh, vitu kaa hizo.
Aya.
Ama wewe ni drama queen?
Ah.
Unakaa.
Nakaa drama queen.
Unakaa drama queen manze.
Before ulikuwa umedate as in for how long?
Mimi?
Ama umekuwa na relationships ngapi?
Mimi? As in unauliza body count ama au relationship?
Ama huwezi zikumbuka ni ngapi?
Eh, manze, hiyo ni swali ngori. Acha niseme tu, niseme tatu.
Tatu. Your last relationship, how did it end?
Ah, hapo kulikuwa tuna dem fulani manze. Nagging. Dem nagging. Yeah.
Ako na madrama mingi.
Sasa ndio hiyo sasa. A boy child. Boy child hapendi hizo. Boy child anataka msema tulia, anataka afanyage vitu zake akitulia, unacheki, bila stress. At least ni concentrate kwa hii kampuni yangu. At least siku nitaomoka. Juu niko na hiyo aim ya kuomoka. Yeah. Sasa hiyo stress mingi manze nataka ku concentrate kwa kampuni. So na siwezi balance. Sasa nikaona nikamwacha. Mimi ndio nikamwacha.
Aya, ni sawa. So mimi final conclusion yangu, first you are short.
Eh. Aha.
Very short. Mimi ni mrefu kukuliko in fact.
Ah, si umevaa high heel.
Hata nikitoa, mi ni mrefu kukuliko. So hiyo ni disqualification moja.
Disqualification.
Yeah.
Eh, hiyo ni ngori. Haupendi beard?
Ati hiyo ni ngori.
Haupendi beard kwani? Beard gang.
Beard.
Eh. Ama hujui ushaikuwa na boy mwenye ako na beard?
Eh, zimeweza lakini pia si eti nitaangalia beard pekee. I have to look for all the characters.
Oh.
Secondly, you are dark.
Eh.
Mi sipendi dark men.
Hupendi dark? Si hadi wewe uko hapo tu hiyo area.
Eh, niko hapo.
Eh.
Lakini sasa my type si dark.
Si dark.
Eh, so final mimi yenyewe hujanibamba.
Unanipea stopper.
Si stopper.
Eh.
Si stopper.
Hata mimi by the way haujafika threshold. Ah, hujafika. Bado hujafika threshold. Ah, bado. Unajua threshold zangu dem lazima kuwe rangi ya thao. Lazima kuwe rangi ya thao. Yeah. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hizo zingine nimekwambia tuta sanitize. Na si kwa ubaya. Hadi mimi hujanibamba. Ah, hujanibamba.
Aya, ni sawa basi.
Acha nimalize food.
Eh, maliza, maliza.
Hadi wewe kula, kula tu.
Nitakula. So today I had 4 dates. There was Makayeng. For me, Makayeng was too childish. Alafu pia dress code yake haikuwa inaleta shangwe. Alafu pia dredi. Dredi for me zina signify Rastafarian something. Na I'm not a fan.
The date ilikuwa poa, but hiyo dem hatuja vibe. Nilikuwa kwanza na mconvince niangalie chenye anataka, chenye anatarajia, but kitu poa amefanya ni juu amenikataa mbele yangu, otherwise bado ningemkataa. Hakuna vile tungerhyme na yeye juu bado yeye ni mzee kuniliko, so iko tu sawa, sijasikia vibaya. Niko kwanza, niko poa tu nayo kabisa.
Oscar was my perfect guy. Nilimchukua juu alinibamba, alafu alikuwa anakaa msee understanding and he was intelligent.
Date haijakuwa mbaya, imekuwa poa. Dem nimeona tuna bond poa. Though kama atanichagua kuna kitu moja tu haijanibamba kwake. Amekuwa too easy sana. As in hata sijamconvince ile sana, naona ameingia box yangu. Roho ishaanguka kiatu hapo jameni. Tayari nishapewa hug na hii COVID social distance hata hatujaobserve hapo. So nimeona hapo amekuwa mwizi sana.
Dangote was too short for me. Too short na pia Dark. Dark. Mi napenda wasee light skin.
The lady was just, alikuwa mrembo, she was beautiful, although I could not meet, singeweza kunini na marata, nini demands zake. So the only thing I can say is that unajua ukikataliwa si lazima uanze kunini. Mi nimekataliwa and I'm just okay with it because the last time hata akili yangu ilinikataa kwa exam, sikukufa. So hata nikikataliwa na dem sijasikia vibaya. I'm so happy. As you can see, I'm still strong.
Wilson was also dark. Shida yake ilikuwa tu darkness, he was tall. Darkness tu pekee.
Honestly, huyo dem hajafika threshold. Hajanibamba. Yeah, si mali safi vile nilikuwa na expect.